Naam, barabara kabisa. Basi kwa moyo mkunjufu na kukaribisha uweze kujiunga nami. Kama nilivyotangulia kukudokeza, hapa studioni niko na wageni, ambapo upande wangu wa kulia mwisho kabisa niko naye Bwana Simiyu Werunga ambaye ni mtaalamu wa masala ya kiusalama. Karibu Bwana Simiyu.
Asante sana.
Vile vile niko naye Babu wa Kasiaka ambaye ni mtangazaji wa Radio Maisha na vile vile ni mshauri nasaha. Karibu Babu wa Kasiaka.
Nashukuru Daru.
Naam, mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba mada ambayo tunaijadili hii leo tunazungumzia usalama wa kitaifa, hususan shambulizi la Garissa. Bila kupoteza muda, Bwana Simiyu Werunga, kwa mtazamo wako, Kenya imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara. Tumeshuhudia visa vya mashambulizi ya kila aina, na ni kana kwamba wale wanaotekeleza mashambulizi yale wanaendelea kuyaboresha ama kuya advance na kuya perfect. Je, kwa mtazamo wako shambulizi la Garissa utalizungumzia vipi?
Kwanza ni pole kwa wale wote waliofiwa, na kama taifa tunaomboleza pamoja, lakini lazima tulitazame hili tatizo kwa namna mbili. Ya kwanza ni namna gani vyombo vyetu vya usalama vimejihusisha kupambana na ugaidi katika taifa letu, na la pili ni vipi sisi wananchi wa Kenya tumejihusisha katika mambo ya usalama ya taifa. Kwanza nadhani bado tunajaribu, vyombo vya usalama vinajaribu, lakini hatuwezi kusema kwamba vimefika kiwango ambacho tunaweza kusema vimekomaa katika hali ya kupambana na ugaidi. Na sio kwamba hawajajaribu, lakini nadhani tatizo ni kwamba ni lazima tuanze kutilia maanane ilani yoyote ambayo tunapewa, hata kama tumezizoea. Ni lazima vyombo vyetu vya usalama vihakikishe kwamba ilani yoyote ambayo inatolewa, iwe ni kutoka kwa social media, iwe inatoka kutoka mataifa ya ng'ambo, kama vyombo vya usalama vijaribu vihakikishe kwamba yote ambayo yanapeanwa watilie maanane. Ya pili, nadhani sisi kama wananchi bado hatujajihusisha vilivyo kufanya kazi na kusaidia vyombo vya usalama ama serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu iko na usalama. Na sitaki kulaumu wananchi, nadhani ndio kwa sababu tuko na huu mradi wa nyumba kumi, na mpaka wakati tutahakikisha kwamba umesambaa Kenya nzima na watu wote sasa wanajihusisha, nadhani hapo tunaweza kusema kwamba kuna wananchi ambao hawataki kusaidiana na serikali ama hatujawapea mafunzo ya kutosha ni vipi wanaweza kufanya kazi na vyombo vya usalama.
Labda kabla kuja kwa Babu wa Kasiaka, kwa mtazamo wako Bwana Simiyu, unapozungumzia mambo ya nyumba kumi, je, unahisi kwamba jamii ya Garissa ingekuwa na mchango fulani kama wangekuwa wanashirikiana na katika mpango wa kutambuana majirani, wageni, pangekuwa na mchango fulani ambao ungetokea?
Kwamba ni kweli kama sio Garissa peke yake, kuna sehemu nyingi za Kenya ambazo bado huu mpango wa nyumba kumi haujakomaa. Lakini sisi tunajua kwamba Garissa Town wana mpango fulani ambao unaitwa nadhani unaitwa Mjue Jirani. Kama wote wangekuwa wanajihusisha na wawe ni watu wa ukweli, yani patriots, na watu ambao wanapenda kuongea ukweli na kusaidiana na serikali, nadhani kwa sababu hawa wenyewe hawa majambazi tunasikia walilala mji wa Garissa, wengine tunaambiwa ni fununu tu kwamba walikuja mapema kitambo kabla hawajatekeleza hili jambo. Wenyeji wa Garissa kama wangekuwa wamejihusisha vilivyo, hata kama saa zingine tunaambiwa hawana imani na idara ya polisi, lakini kuna vyombo vingi vya serikali ambavyo vinafanya kazi ya kupambana na ugaidi. Sidhani kama hili jambo lingetokea kiwango ambacho tumekiona Garissa.
Naam, nikuje kwako Babu wa Kasiaka, wewe kama mshauri nasaha, nadhani tumefuatilia taarifa za wanafunzi kwa siku mbili ama tatu hivi.
Naam. Naam.
Wanafunzi kuhamishwa kutoka chuoni kwenye mabweni yao na kupelekwa hadi katika kambi ya kijeshi, wanafunzi kusafirishwa hadi katika kutoka Garissa hadi Nairobi, na vile vile wanafunzi kushuhudia wenzao ambao labda walikuwa nao hai muda mchache uliopita na sasa hawapo tena katika dunia. Je, kwa mtazamo wako unahisi hali hii ina athari gani katika saikolojia ya mwanafunzi?
Ina athari kwa sababu mwanzo kuna mshtuko mkubwa sana kwa wale wanafunzi na watahitajika kipindi cha kuomboleza. Unasema kipindi kile cha kuomboleza, katika kuomboleza na kukubaliana, katika kule kuomboleza na kukubali kwamba hili tukio limetokea, kwa sababu kuna baadhi ya watu tukio la namna hili likitokea linakuwa na mshtuko na wanakataa, mtu haamini kama kweli aloyaona ameyaona. Sasa kule kukosa kuamini ndiko kuna kufanya mtu akaweza kuwa pengine na stress.
Akavunjika moyo na akawa na jaka moyo na hata likamletea matatizo mengi ya kisaikolojia.
Mm-hmm.
Lakini mwanzo mtu anapokuwa na kipindi cha maombolezi anaanza kulizungumzia lile suala kwamba aliliona na alipoliona kwa wazi wazi na analikubali kwamba tukio hili limetukia.
Kwa uwazi na kulikubali.
Alafu la pili, anapokubali kwamba limetukia asianze kunyosha kidole kwa kulaumu, sababu unapolaumu linazidisha machungu, kwa sababu atajilaumu yeye mwenyewe. Kwa mfano, anaweza kusema kwa nini sikuenda chuo kingine nikaja hiki? Kwa nini sikusalia kule nyumbani? Na kuna baadhi ya wazazi pia wanahusika mumo mumo, kwa nini nilimpeleka mwanangu kule? Kwa hivyo sasa kule kujilaumu kunazidisha makali ya majonzi na yanaweza kuathiri kisaikolojia. Kwa hivyo nafikiri hii kuondolewa wale watoto wameondolewa mahala pa tukio ili waweze kuwa na muda wa kuweza kuomboleza, na katika kule kuomboleza ni muda wa kukuja na kukubaliana kwamba tukio limetokea.
Mm-hmm.
Ndivyo.
Naam, sasa Bwana Simiyu, labda nikirudi tena katika mambo ya kiusalama, kumekuwa na ilani zikitolewa na mataifa ya kigeni kuhusiana na matukio ya mashambulizi yangefanyika mahali fulani, lakini la kushangaza ni kwamba ilani hizi zinapotolewa saa nyingine zinakuwa na ukweli, saa nyingine labda tunasema tunakuwa na ile ni jambo la kubahatisha tu, linaweza sifanyike asifanyike. Kwa mtazamo wako, hizi ilani zinapotolewa tuzitilie maanani au tuendelee kuishi na imani ya kubahatisha kwamba hili jambo litafanyika ama halitafanyika?
Kwanza nitakueleza hivi, kila wakati ambapo tumepata utata wa na hao wanamgambo wa Al-Shabaab, tumekuwa tukipata ilani kwa muda mrefu, lakini kila wakati tunapopata ilani kuna jambo linafanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mengi ambayo labda sisi wananchi hatuambiwi, lakini idara ya polisi na ujasusi labda wamelikomesha kabla halijatokea kiwazi.
Mm-hmm.
Ukweli ni kwamba kila wakati ambapo tunapata ilani, hata kama zinakuja 50, hilo jambo sasa tumeona kwamba linatendeka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inaweza kutuchukua miezi 6, inaweza kutuchukua miezi 10, lakini baadaye jambo linatokea.
Kwa hivyo kama asasi za kiusalama tuwe vipi? Tuwe tayari?
Westgate tulipata ilani nyingi na hata tukafika kiwango tumeambiwa 4 ama 5, kuna moja yao itafanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumepata ilani juzi kwamba kuna vyuo vikuu jambo la ugaidi litatendeka. Mimi ningependa kuwaeleza Wakenya hivi, na haswa vyombo vyetu vya usalama, vyombo kitengo cha ujasusi, yale yote ambayo tunayapata, iwe ni kutoka social media, iwe tunapewa na mataifa ya ng'ambo, ni lazima tuitilie maanani, lakini tuchunguze kwamba ni vipi, ni hali gani ambao hii ilani imetokea na ni sehemu gani tumeambiwa, kwa sababu ukitazama Kenya kuna sehemu tatu sasa sisi tunajua kuna matatizo, ingawa nchi yote iko katika hali ya matatizo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukiongea katika ile mkoa Northeastern wa zamani, hiyo sehemu kaskazini mashariki, ukitazama sehemu ya pwani na Nairobi, hizo ni sehemu tatu katika Kenya hii.
Mm-hmm. Kaskazini mashariki mwa Kenya.
Wakati wote tunasikia jambo la tatizo la ugaidi, kwa mara mara fulani itatokea, hata kama itatuchukua muda. So mimi ningependa kusema hivi, kama taifa tutilie maanani hizi ilani zote ambazo tunapata. Utapata zingine ni za uongo, zingine ni za ukweli, lakini trend imetuonyesha kwamba hata kama zinatokea miezi 6, 5, 8, kuna tatizo litatokea baadaye. So ni lazima kama nchi sasa tuanze kusema lolote tunalosikia, lolote tunaloambiwa, ni lazima vyombo vya usalama vitilie maanani na vifuatilie kuhakikisha kwamba taifa letu linapata usalama.
Mm-hmm. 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 Naam, mtazamaji, basi kumbuka unafuatilia majadiliano ya moja kwa moja ambayo yanakujia katika studio zetu hii leo, tukijadili swala la ugaidi na athari zake, hasa shambulizi la hivi majuzi lililofanyika katika chuo kikuu cha Garissa. Swala ambalo tunakuuliza kwenye sehemu ya kauli yako, tunakuuliza kwamba je, unadhani viongozi wa kidini wana uwezo wa kusitisha mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya? Je, unadhani viongozi wa kidini wana mchango wa kuweza kusitisha mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya? Kuchangia basi ni rahisi, unaweza kutuma arafa, ujumbe mfupi wa SMS kupitia nambari ya simu 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, au vile vile kupitia @DarwishDaru. Naam, nikija kwako Babu wa Kasiaka.
Naam.
Unajua swala ambalo sasa limejitokeza, vijana waliohusika kwenye shambulizi lile, kwa sababu leo tumeonyeshwa miili yao, wengi utakuta ni vijana wa makamo, mabarobaro ambao labda wamepoteza matumaini maishani.
Naam. Naam. Naam.
Na cha kushangaza ni kwamba tayari kuna swala la udini limeshaingia pale, kwamba labda dini fulani ndio inayolengwa, dini fulani ndio. Je, kwa mtazamo wako unapotoa ushauri au unapotoa nasaha, unaweza kuambia nini vijana?
Wajua Daru, jambo la kwanza ni kwamba unapotazama wale vijana ukiangalia kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuchangia. Kuna jinsi ambavyo kijana anaweza kuwa amechukizwa sana na maisha ya jamii, wakati ambapo jamii imesambaratika na jamii imekosa kukaa katika umoja, alafu maadili ya jamii katika ule umoja wetu, ujamaa ule wa zamani haupo. Watu sasa wanaanza kukaa katika ubinafsi, wazungu wanasema individualism. Sasa inafanya jamii inaanza kusambaratika. Kwa hivyo jamii, utapata kwamba watoto wanapokuwa katika jamii hauwajibiki mahala popote ambapo kuna mwelekezi, kuna mzazi wa kutoa ushauri wowote na kuweza kuelekeza jinsi ambavyo watoto vijana wanaweza kuishi katika jamii na kutokujiingiza katika vitendo ambavyo vitaathiri maadili. Sasa utapata kwamba jamii kidogo ni kama kila mtu na yake, Mwenyezi Mungu kwetu sisi wote. Hilo laweza kuchangia, kwa sababu sasa ikiwa ni hivyo, naweza kujiingiza katika vitendo vyovyote vya kigaidi maadamu nilipize kizazi changu, kwa sababu mimi naona kama nimedhalilishwa, nimechukiwa.
So unajitoa kafara.
Sasa afadhali nifanye vile, kwa sababu kama jamii haijukumiki na mimi, jamii hainisaidii, kazi haipo, basi chochote kile kitaniahidi kitu ambacho kitaweza kutuliza uchu wangu wa kutaka kuonekana maarufu, lazima nitajiingiza kufanya. Kwa hivyo sasa vijana wanaweza wakachukua mkondo usiofaa, mwanzo wakiwa na hasira kwa jamii, wakiwa na hasira na serikali, wakiwa na hasira na pengine hata na dini yenyewe. Maanake mtu anasema ni dini, lakini kuna wengine wanasema na dini pia haitufaidi, maanake nitakwenda katika dini inanisaidia nini? Kwa hivyo kuna njia gani ya mkato ya kuweza kujinufaisha na kutenda mambo ambayo kidogo naona yatanipatia umaarufu. Waona, sasa anaweza katenda. So ikiwa watu watafika mahala kulaumiana na kunyoshana vidole dini, itakuwa kidogo hatujatafuta shina la tatizo hili. Maanake shina lazima tuangalie jamii iliwajibika namna gani katika kulea, katika kukuza, katika kuongoza na kuelekeza vijana, ndio tuje kunyosheana mikono dini ile na dini ile. Maanake kuwapata wale vijana waliotenda, si wote pengine wanajua hata mafundisho ya ile dini unayozungumzia, si wote wanajua. Ameambiwa tu vitu lakini hajazama ndani kuona dini yasemaje. Maanake mimi na marafiki zangu Waislamu ukiangalia watakwambia kwamba Uislamu hautufundishi tunapofanya haya. Supu alisema sisi ila haiko katika Uislamu. Sasa yule anafanya namna gani? Anaweza kuwa anafanya kwa sababu njia ya mkato, njia ya rahisi ya kupata umaarufu na kufanya mambo. Kwa hivyo tusinyoshene vidole, manake lazima tumwangalie na huyu aliyetenda.
Naam. Sawa.
Watu hudhani kwamba mtu wa kutenda uovu huwa anafurahia. Hapana, hata wale wa kutenda uovu wana pia hali fulani ambayo haipendezi ndani ya moyo wao. Ndio maana yake utapata kwamba ikiwa tutataka kuwarudisha wale magaidi wale nani, wazungu wanasema kuna ile haki ya rejeshi, restorative justice. Nimempata huyu gaidi ndiye ametenda ubaya, lakini nataka nimlete ili kwamba na yeye aweze kuwa kama ni balozi wetu wa kuweza kuongea juu ya uovu wa balozi. Kwa hivyo lazima nikimpata gaidi, ni vipi sasa nitamrejesha huyu gaidi naye katika jamii, ili naye akubalike katika jamii na aweze kuwa kama ni balozi wetu.
Katika jamii.
Kwa sababu nikipata mtu aliyekuwa Al-Shababu nikamrejesha kwa msimamo ule mzuri, atakuwa balozi wangu. Kwa hivyo yeye atakuwa mjumbe, kwa sababu kule bwana hata dini haisemi hivi. Kwa hivyo kunyosheana vidole hakutafaa.
Hakufai. Naam. Na labda Bwana Simiyu, sijui unakubaliana na Babu Wakasiaka kwenye kauli kama hizo au unahisi kwa mtazamo wako unapofika na tatizo kama hili kuna approach tofauti ambayo tunaweza tukaitumia?
Nadhani kwanza nikueleze kuna mpango fulani, yani project fulani ambayo mimi naifanya na kituo changu katika sehemu ya Pwani, na lile jambo ambalo tumegundua kutoka kwa vijana na vijana wanaokomaa ni kwamba kuna tatizo la kuwa na imani na viongozi wa kanisa. Kama nchi, nadhani ni lazima tukubali kwamba hilo tatizo liko, na tusiwe tunatilia mkazo kwamba tutumie viongozi wa kanisa kutusaidia kupambana na hili jambo la ugaidi. Sasa kama taifa ningesema hivi, mimi nakubaliana na yeye mengi ambayo amesema, ni vile vijana wameachiliwa ama taifa, jamii imesambaratika, lakini kama taifa ni lazima sasa tuanze kutazama mikakati ambazo tunafikiria zitatusaidia kuhakikisha kwamba hili jambo tunapambana nalo, kwanza kijamii, ya pili kisheria, na ya tatu kisiasa. Kwa sababu ugaidi una siasa ndani, ugaidi una tatizo la kijamii, na ugaidi pia una tatizo la kisheria, alafu mwisho tena economy, kiuchumi.
Kiuchumi. Naam.
So ni lazima tuulize ni kwa nini kwanza vijana wameanza kupoteza imani na viongozi wa kanisa wote, iwe ni Wakristo au ni Waislamu.
Naam.
Kwa nini vijana hawa wamekubali kudanganywa kwamba ukiingia katika makundi yetu ya
Kigaidi.
kigaidi kuna faida utapata? Na ni kwa nini vijana wetu wamekubali kuwa suicide terrorist? Hayo yote ukiyatazama hayana thamani kabisa.
Yaani maisha yamekuwa hayana thamani tena.
Lazima tujiulize ni vipi vijana wetu wamefika hiko kiwango kwamba ataenda asimame atazame mwenzake Mkenya na aulize vile tumeambiwa kwamba kuna mmoja alikuwa anapiga simu akiuliza, niko na wanawake mbele yangu watano, niwafanyie nini? Anatoa amri na kuambiwa waue, na anaua wenzao wa Kenya. Ni lazima tujiulize kama jamii, ni vipi tumefika hapo?
Okay.
So ni lazima hizo mbinu zote tuziweke pamoja na tuone ni yapi ambayo tunatakiwa kufanya kama taifa. Isiwe tu kwamba kila wakati tunapata ile tatizo tunatuma maafisa wetu wa serikali wa vitengo vya usalama kwenda kupambana nao, na kwa muda tumeona kwamba wakati wanamaliza na hizo operesheni, wananchi hawatafanya kazi nao tena, kwa sababu labda operesheni ilifanywa ki namna ambayo wananchi hawakufurahia.
Naam.
So kama taifa ni lazima tuyachunguza haya yote na tuamue ni vipi tunataka kwenda mbele.
Mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, labda kwa haraka haraka nitapatia kila moja dakika moja moja ushauri na saha wa mwisho unaotoa labda kwa vijana kwa mambo ya kiusalama, nikianza na Babu wa Kasiaka.
Mimi Daru nitasema hivi, tuangalie jamii yetu. Je, serikali kwa ujumla tumezama sana katika siasa tukasahau kwamba bila jamii nzuri hatuwezi kuwa na siasa bora. Kwa hivyo naona tuangalie jamii, aliposema jamii yetu ikoje, maana ikisambaratika jamii pale pale shinani, basi hapa juu usikubali kama kutakuwa mazuri, hatuna future.
Hatuna future kabisa.
Kwa hivyo turudi pale, tunawajibika namna gani? Siasa zetu, sera zetu zinajumuisha namna gani jamii, na dini nayo imepotoka wapi? Walimu wa dini wamepotoka wapi? Ili kwamba na sisi tunawajibika, maanake vijana wanakwenda na dini na dini. Sasa tumepotoka vipi? Tunyoshe. Kama tumepotoka basi turejee pale, tuanze marekebisho pale shinani.
Ndugu Simiyu?
Mimi ningesema hivi, nadhani tumepita hicho kiwango sasa cha kulaumu kama taifa, kwa sababu tumekuwa tukilaumu na bado yanafanyika. Tuanze kuwa na ile tunaita national dialogue narrative. Sio lazima tuwe kwa mikutano, lakini kama taifa tuanze kuzungumza ni vipi taifa letu linasambaratika tukiliona, ni vipi wale wanaopewa nafasi ya kufanya kazi yao ya kutulinda imekuwa kama ni vigumu kutufanyia hivyo, na ni kwa nini kuna vijana ambao wamekataa kuungana na sisi kama Wakenya na wako tayari kufanya maovu kwa Wakenya wenzao.
Nafasi.
Ni lazima kama taifa sasa tuanze kuuliza maswali magumu, tuanze kupata majibu kwa hayo maswali magumu, na hapo tu ndio mimi nafikiria tutaanza kupata usawa kama Wakenya na tuanze kupata ukweli ni kwa nini taifa letu linapata shida vile vitu tunavyoona.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, swala la ugaidi ni swala ambalo lina mapana na marefu yasiyomithilika, lakini vyovyote iwavyo, kama jamii, kama alivyotanguliza wageni wangu kusema, ni kwamba tuna mchango muhimu sote kuweza kuchangia katika swala hili. Nakushukuru sana Bwana Simiyu Werunga kwa muda wako. Tukipata muda wakati mwingine tutakualika tena studioni. Vile vile Babu wa Kasiaka, shukrani sana kwa muda wako.
Shukrani.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo nitatamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo weekend. Kwa mengi zaidi basi nitarudi kwako baada ya muda usio mrefu kwa taarifa zetu kuu, na kusihi usiende mbali.